Babu Owino anapinga. Huyu baba Wanga moja moja tu, seneta wake Kajwang' anapinga. Wewe mama unaelewana na nani? Kila mtu anapinga. Sifuna huku Wanga anapinga. Millie Odhiambo sahii Wanga anapinga. Huyu MP wa Rarieda Otiende Amollo Wanga anapinga. Wewe Wanga uko na sindano ya kupinga watu?
Kutu kutu.
Umerogwa. Mama wa wig moja, wig moja tu, kofia moja tu. Kwani wewe hatujui mwenye watu wananunua wig, wewe unanunua wig nyingine? Yaani huyu mama Wanga tu, wewe ndio shida ya ODM. Wanga ndio problem kila mahali. Ha? Anataka wewe pia kuwe kama Sifuna. Uwezi. You have a long way to go ukuwe kama kina Sifuna Wanga.
Eyawa.
You have a long way to go ufikie Babu. You have a long way to go ufikie na huyu Millie Odhiambo. Hakuna mwenye anaweza fikia Wanga. Wewe mwenye alikuwa anakupea kiburi, sahi hayuko, hatuwezi kuogopa kuambia. Kiburi yako nilijua penye ilitokea.
Eyawa.
Wewe Wanga umesumbua watu wa ODM ya kutosha. Na mwenye anaharibu ODM ni Gladys Nyasuna Wanga, sio Oburu. Oburu ni msafi, ni remote TV, anafanya na remote. Ukifinya Citizen, Oburu Citizen anaenda. Radio Ramogi, Oburu Ramogi. Ukimpea jaba atakula.
Hey.
Ukipea Oburu pombe anakunywa. Hana taste yake. Oburu hana brand. Oburu ni Oburu tu hapo na jina yake.
Hana power.
Hataki hata power power anafanyia nini na miaka yake? Lazima asaidiwe.
Eyawa.
So mwenye anaharibu ODM, Wanga.
Wanga.
Wanga must go.
Wanga must go.
Ndio ODM ikuwe strong, Wanga must go.
Wanga must go.
Eyawa.
Ndio ODM ikuwe strong, Wanga must go.
Wanga must go.
Kabisa.
Kama huyu Wanga moja anapiga Millie Odhiambo, Wanga moja anapiga Otiende Amollo, Wanga moja anapiga Sifuna, anapiga Babu, anapiga yani Orengo.
Hey. Hey. Anapiga Sifuna. Anapiga Babu.
Alitusi,
Wanga ni nani kwa ODM?
Anakojolea nyuma.
alitusi baba.
Wanga aende.
Aende.
ODM aende siende?
Aende.
Wanga lazima aende.
Lazima aende.
Kabisa.
Penye imefikia ndio ODM ikuwe safi, Wanga lazima aende.
Aoleke.
Na mwenye anaharibia Ruto kura yake ni
Alitusi baba.
Ni Gladys Wanga.
Gladys Wanga.
Kabisa.
Kama Ruto wewe hujui, kama umeweka Wanga kwa mguu yako, sahau kura ya Wajaluo.
Kabisa. Kabisa.
Kama si huyu yeah, lale, yani Wanga lazima aende.
Oburu usilale. Wanga na kutesa Oburu usilale.
Lazima aende.
Unasikia watu wa bodaboda wana complain.
Bado mapamba.
Watu wa bodaboda wana complain.
Mimi kama chairman wa bodaboda nasema Wanga must go.
Yes. Wanga lazima aende.
Kama ODM inasimama, Wanga must go.
Ndio ODM imekuwa strong. Na huyu ni Mluya.
Yes.
Waluya wanasema Wanga must.
Go.
Must go.
Waluya wanasema hivyo.
Yes.
Wale Waluya pia unajua
Huyu Gladys Wanga ndiye alikuwa anafanya Raila Odinga hakuwa anatupea vitu kwa Western Kenya.
Sikia sasa. Sikia sasa.
Gladys Wanga ndiye alikuwa anafanya vitu hazikuwa zinakuja Western Kenya.
Wanga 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 moja tu. Shida ya ODM ni Wanga.
Akwenda yule mama.
Wanga aende.
Wanga aende asiende? Aende asiende?
Alikuwa
Aende.
Sikia sasa.
amezoea Raila Odinga kumpatia pia bendera kama amekaa.
Sikia Waluya. Sikia Waluya sasa. Waluya wanasema
Direct ticket alikuwa anapewa na Raila Odinga.
saa hizi Wanga naenda.
Mama unaenda nyumbani.
Wanga naenda nyumbani.
Unaenda nyumbani.
Oburu at least wewe,
Tunakuletea kiongozi.
Sasa sana.
Oburu naye ni remote.
Eh.
Oburu hana power.
Ai.
Eyawa.
Juu hana saa hii Ruto amemweka karibu, juu anajua miaka iko karibu, iko karibu.
Eh. Iko karibu, si ndio?
Ndio maana Oburu ameweka karibu. Lakini Wanga mwenyewe problem ni Wanga. Kila mtu akiongea Wanga.
Wanga.
Raymond Omollo Wanga ndiye anapinga.
Wanga.
Huyu mama ni anaharibu Wajaluo.
So Wanga wewe.
Hata heri Raymond Omollo asimame gavana.
Wanga anafanya niko.
Pole. Pole.
Wanga anakuua.
Pole.
Anamnyonga shingo, nyonga.
Anakutumia kuni. Eh.
Huyu Wanga ni problem.
Aende nyumbani huyu mama.
Na mimi naje yuko hapo kuambia Gladys Wanga. Wewe ndio umeharibu ODM ya kutosha.
Na maharibu mpaka Wajaluo.
Na wewe ndio umetenga Wajaluo ya kutosha.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Na wewe ndio umefanya saa hizi.
Amesambaratisha Waluya.
Si ndio?
Wewe ndio saa hizi unafanya Waluya watatuacha.
Amesambaratisha Wakisii.
Ah.
Ndio huyo ameenda kusambaratisha watu wa Mombasa.
Wanga moja. Wanga moja.
Eh.
Kwani Wanga uko na nini korofa ndani yako?
Wanga moja. Sikia sasa.
Ai.
Niwape story ya Gladys Wanga.
Yes.
Wanga anatoka Muhoroni constituency. Na hii Muhoroni constituency ward ya Wanga, Wanga ameweka ndugu yake saa hizi ni MCA.
Yes.
Eyawa.
What imagine?
Constituency ya Wanga saa hizi ameleta brother yake mwenye tumbo imefura hivi.
Eh.
Anataka kuweka MP aina Jadolo. Na MP wa hapo anaitwa Otieno Koyo, anafanya kazi na Wanga oni.
Ashindwe.
Na huyu MP wa Muhoroni constituency ndiye amelipia Wanga school fee.
School fees.
So Wanga anataka kutoa mwenye amemlipa school fee ambaye ni Koyo, anataka kuweka ndugu yake. Hiyo ni hakuna heshima, hana heshima.
Wanga ushindwe.
Aende.
Wanga aende siende?
Aende.
Aende.
Wanga aende siende?
Huyu mama
Aende.
Wanga lazima uende.
akwende huko bwana. Huyu mama ndiye amefanya Raila akakufa hata huyu.
Na heshimu Otieno James Koyo mwenyewe.
Eh.
Heshimu James Onyango Koyo. Hiyo constituency kama si James Onyango Koyo hata ungeenda shule. Saa hizi angekuwa governor.
Eyawa.
Wacha kukuwa na mbio. Huwezi shindana na Babu Owino ati ha?
Sasa umekuwa na scales zimepasuka miguu.
Saa hii na wig moja unasumbua na watu. Kwani wewe mama hujui penye wanauza wig?
Eyawa.
Wewe nunua wig.
Augangi.
Ha? Wewe mama moja tu ndio shida ya Wajaluo.
Eh.
Mama moja tu ndio anatenga Waluya. Mama moja tu anatenga Wakikuyu. Mwenye anatusi Gachagua Wanga. Kabila yote unatusi.
Wenye ako na mboro ndogo.
Mwenye anasema Kalonzo hawezi Wanga. Yaani wewe sasa unaweza fanya kila kitu.
Sasa hii ulikuwa unataka deputy president. Sasa hii sasa unasifu tena John ya kuwa deputy president. Wewe unatumia akili.
So anataka nini?
Unataka nini wewe? Oburu anataka power. Power ya nini? Na atamshika mkono.
Yawa. Ujipao.
Wanga anataka deputy president. Sasa hiyo si ujo. Unataka nini? Wewe mama. Uko umesimama wapi?
Kusambaratisha chama.
Umesimama wapi? Mama moja tu hivi.
Wanga ndiye ameharibu ODM.
Raila nyonga wa Gladys Wanga usiku ya leo.
Mama moja tu hivi.
Ai.
Ambia Raila anyonge Wanga usiku.
Wanga wewe mtu mmoja tu hivi unaharibu ODM.
Yawa.
Kila mtu analilia Wanga, mtu mmoja tu hivi. Mama kwanza, si hata mwanaume. Unasumbua watu hapa.
Mazinga obo.
Alipiga Osotsi.
Osotsi kupigwa Kisumu, Wanga lazima kuwe kwa hii kitu.
Wanga. Ong'ondo Were.
Ong'ondo Were, yeye kwanza huu Wanga alikuwa rafiki wa Ong'ondo Were sana. Na sasa hii anatetea Ong'ondo Were.
Yawa.
Haki ya Ong'ondo Were bado hatujapata.
Bado na amenyamaza.
Na mwenye alikuwa rafiki ya Ong'ondo Were,
Compensation.
Na amenyamaza.
Gladys Wanga.
Na amenyamaza.
Na Wanga amenyamaza.
Hakuna kitu anaongea.
Rafiki gani umenyamazia?
Yes.
Mbona umenyamazia rafiki yako? Ong'ondo Were ameuawa, wewe sasa una campaign umenyamaza.
Wanga no term.
Wewe sasa ni rafiki wa rais. Badala uambie rais Ong'ondo alikufa. Unataka haki ya Ong'ondo. Hausemi hiyo.
Yawa.
Wanga semi hiyo. Cartel.
Anataka
Wewe unataka tu yako ya putumbo. Unataka power. Unataka kuweka brother yako kwa MP. Ndugu yako kwa MCA.
Binafsi.
Mama ni moja tu hivi.
Binafsi.
Wewe unataka kila kitu. Haki ya Ong'ondo Were uoni? Ojwang ameuawa Homa Bay uoni? Ha? Ametolewa kwao, akapelekwa Siaya, akapelekwa mbinguni. Hiyo uoni? Badala utetee wananchi, unatetea tumbo yako. So Gladys Wanga mali huko. Kama huwezi toka ODM, tunaambia William Samoei Ruto hauna votes za Luo Nyanza.
Lazima Nyanza.
Yawa.
Usidanganye Ruto.
Kabisa, kabisa.
Wanga hauna votes za Luo Nyanza, usidanganye Ruto.
No term.
Na kama Ruto atakuweka hapo, kura ya Wajaluo hataona.
Sawa.
Na Ruto akumbuke tu hata kwenda wewe. Ruto naye ni one term, hakuna kitu kingine.
Yawa.
Ruto ni one term. Kura ni najua ako nayo, juu najua Wakale alikuwa analilia Wakale. Ati Wakale naomba mnipe kura na wewe ni Mkale.
Wamemruka.
Kura najua uko sure nayo. Ni ya bibi yako yenye pia nashuku nasikia unapiga bibi.
Yawa.
Gachagua alitoboa hapa siri juzi juzi tu, hauna amani kwa nyumba yako.
Ananyonga bibi.
So kura yako maybe huyu tu ya Salim Ruto huyu msichana wako.
Na George.
Hatuko sure na George. Na hata ya bibi yako hatuko sure kama utapata.
Ananyonga bibi.
So tunajua William Ruto ako na kura tatu. Ya George, Salim na nani na yake. Ruto ako na kura tatu. Kama utatangazwa na kura tatu, ni sawa. Tutaona. Watu watamenyana. Asanteni sana kwa hiyo. Haya. Tunaenda kwa mada nyingine. Hii mada ya education.
Adwa.
Kidogo. Twende. Twende, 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 twende.
Safaricom. Ama niko.
Haya.
Sasa mimi nipige hii moja bwana.
Twende, twende.
Haya, asante sana. Tunaenda kwa mada moja ya education.
Na Kenyani.
Hapa mahali tuko Kenya, wanafunzi wengi waliacha shule juu ya karo.
Yawa.
Saa hizi tuko na shule moja, African Talent University, ambaye saa hizi wewe ukimaliza shule wanakusaidia unafanya kosi yako. Hata Wakisii wanachonga miwa. Kuchonga miwa huwezi chonga kama huna degree ya kuchonga miwa. African Talent University, kosi yote ambayo unataka ikiwe catering, African Talent University anakufanyia kwa bei nafuu. Kama wewe ni orphan, unafundishwa bure na unapewa nini? Kazi. Mimi nawaambia tafadhali Wakenya wenzetu, kama huna kazi, kama huna certificate, kama huna knowledge, African Talent University hapo ukikaribia, saa hizi Gaucho wako hapo anasoma free of charge, kudungwa sindano.
Nuru Okanga.
Nuru Okanga aligraduate African Talent University. Huyu Gaucho African Talent University.
Sudi.
Almost 1 hour tutamuingiza hapo by force aende afanye course yake ya African Talent University. Oscar Sudi pia alisha join African Talent University.
Oscar Sudi.
Enda tu pale Google, tafuta African Talent University, fanya course yako. Hii Jacaranda watu ni idle sana. Naomba William Samoei Ruto na ule mwanasiasa yeyote, maneno ya shule hatutaki one time au two time. Lipia watu school fee, waende African Talent University wafanye course yao, mtoto akuwe na akili. Ndio hii maneno ya panga tuache, hii maneno ya goons tuache. Sana sana Wajaluo na Waluhya, hatutaki goons, muende African Talent University mfanye course, mkuwe na akili.
Kabisa.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kabisa.
Hey.